Ukweli usemwe mchana. Kama sisi tulikuwa na president, president alikuwa na bunduki, alikuwa na risasi zote, alikuwa na ile tear gas canister ameweka hapo, alikuwa na bastola, alikuwa na kila kitu, na akaenda River Road huko chini, na kamtoto katoka chokora kamnyang'anya simu, na akarudi tena kucomplain simu yanje endulirwe simu. Na tukabaki nje tukilia sisi kama yule mtu alikuwa na kila kitu amenyang'anywa simu. Tena mnataka kutuambia sisi tutarudi tena, turudi huko tuende kwa opposition ndio tupate kiti ya president? Tutakuwa wajinga wa aina gani? Mimi nataka kusema nikimalizia nimwambie William, tulijaribu tukamweka kando, na nilimwambia tulipokuwa hapa, alipotoka huko nje na alikuwa outside, the first an opponent to government or a person not wanted by the government to win election in this Republic of Kenya is William Samoei Ruto. Na sasa yeye iko ndani, ndani, ndani kabisa. Na hanywi pombe, havuti sigara. Wewe unataka kuniambia, we msikie, wewe unataka kuniambia kuna mtu mwingine atakuja kuchukua serikali kutoka kwake? Abandu babona hiyo serikali ni ikue. Ni ikue na nobe no lale. Mimi nataka kusema nikimaliza hivi, William, mimi ni kiongozi wa wafanyikazi. Nakushukuru, juzi ulikuja kule Ulaya na ukastua wazungu na tulikuwa na wewe. And you gave us 3 days in Geneva. You are a wonderful leader. You have future. You stand up for your people in Kenya, you stand up for your people in Africa. Continue that way.